Nadhani nilizungumza muda mrefu. Unajua kuna watu wana underestimate nguvu ya Engineer Hersi Said katika utendaji wake wa kazi, lakini pia kuna watu wanakuwa kama wanabeza juhudi anazozifanya. Lakini kuna bomu ambalo analitengeneza ndani ya Yanga Africa ambalo litawatesa watu wengi sana kwa muda mrefu. Na amini maneno yangu, kama Simba watakosa utulivu, mpinzani wa Yanga sasa hivi atakuwa ni Azam FC, kwa sababu naye pia anaelekea huko. Alafu nataka nikupe hizi ambazo wengi wenu msifahamu. Gibril Sillah ameshavunja mkataba na klabu yake aliyokuwa nayo, yuko Dar es Salaam Tanzania, anamsubiri Engineer Hersi atoke Uganda aje kuzungumza naye. Unaweza ukaona namna gani ambavyo engineer anaipika hii timu. Sasa angalia ni impact gani ambayo Okello atakuja kuleta katika timu ya Yanga. Kwanza ni winga ambaye ni unaweza kumfanyisha kama Kamugisha, Kaburu Mugisha yule ambaye alikuwa anacheza ile ya timu ambayo ilitoka ya timu ya Ibenge ambayo ilitoka ile. Ni winga ambaye wa kisasa. Sio tu winga ambaye anakimbia kama Ekua ama wachezaji wengine. Ni winga ambaye ana uwezo wa kuondoka na mpira, akaidrive team, akaipandisha timu juu na akaenda kwenye kibendera akafanya jambo ambalo anatakiwa kufanya. Nje ya hapo ni winga ambaye ana uwezo wa kupush team, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama inside number 10. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo ni multi talent player ambaye anaweza akacheza zaidi ya sehemu moja. Kwa nini tunasema engineer amevuna sehemu ambapo anaweza kuvuna miaka yote? Yanga ilipata mafanikio yake ya kwanza kwa kwenda pale pale Viper kuwachukua baadhi ya wachezaji kutoka pale pale, kama utakuwa na kumbukumbu, na timu AS Vita pia kutoka Kongo. Na Yanga amekuwa na mafanikio makubwa sana akitokea pale Kongo na wachezaji wengi kutoka Kongo. Angalia namna gani ambavyo amewachukua watu kutoka AS Vita, Juma Shaban Soda ya Mbeba, akamchukua mtu kama Fiston Mayele, akamchukua mtu kutoka Kongo kama Shedrack Boka, Lomalisa Mutambala, akamchukua mtu kama Josi Moloko, akamchukua Tuisila Kisinda. Yanga ndio ilianza kuinukia kutokea hapo.
Je, bado una ndoto lakini hauna ujuzi? Unataka kujifunza ujuzi unaokupa kipato cha haraka? Basi Labella Touch Academy inakuletea muhula mpya wa mafunzo ya vitendo kwa 100%. Jifunze makeup na kusuka, kupika na kupamba keki, spa, kushona na kupamba kumbi za sherehe. Chuo kimesajiliwa, cheti hutolewa na ujuzi unaokupa kipato cha haraka. Nafasi ni chache, piga simu sasa 0792887116. Labella Touch Academy, tunabadilisha shauku yako kuwa taaluma. Karibuni sana.
Leo hii amerudi Viper pale pale kwa ajili ya kumchokoa mchezaji wa Kiganda ambaye anacheza pale Viper. Namna gani ambavyo Viper inakwenda imeweza kushawishika ni namna ambavyo engineer anaufahamu mpira na ana nguvu ya ushawishi kwa hawa wachezaji ambao anawakutana nao, lakini pia kwa viongozi. Amini haya maneno ninayokuambia, bomu ambalo engineer anaitengeneza, watu waendelee kuomba Mungu lisiklik. Kila mchezaji mzuri anayekuja asifanikiwe, lakini siku ambapo atafanikiwa, huku nyuma Yanga hawana shida tena. Katikati wamemchukua Damaro, sijui kama unaelewa. Juu pale ya Damaro unamweka Duke Ogabuya. Ukitaka kucheza na double pivot unacheza na huyu mchezaji ambaye ametoka Singida anaitwa nani? Utanikumbusha kidogo bajema nitoka. Anacheza namba 10. Tchakei, maarufu Tchakei. Lakini ukimkosa Tchakei utamweka Mudathir Yahya Abbas. Hizo ni double pivot. Sawa sawa. Mbavu unaweza ukaamua ukamweka Pacome Peodoh Zouzoua. Mbavu badala ya kumweka Maxi Mpia Nzengeli unamweka Okello. Sawa sawa. Unaona hao wote ni watu ambao wanakuja wanakulazimisha kuingia ndani kwenye box. Lakini pale kwenye center striking position anakaa Mzize, anakaa Dube au anakaa Dep ambaye naye pia tunajua wako katika hatua za kuona namna gani ambavyo wanaweza wakampata. Angalia hiyo element ya wachezaji niliyokutajia, namna ambavyo engineer. Na wakati huo kwenye benchi ukigeuka kuna mtu kama Edmund John, una mtu kama huyu Mbappe wa Kongo, Maxi Mpia Nzengeli. Angalia hizo element za wachezaji nakutajia. Hawa ni wachezaji ambao hawahitaji kuja kupata experience, wanakuja kuingia kwenye mfumo. Labda mfumo uwakatae, lakini talanta ambayo engineer ameichukua pale Viper, mchezaji ambaye atakuja kuibeba Yanga kuitoa hapa ilipo. Ninakwambia maneno yangu haya leo ya nukuu. Kama Okello atakuja kukaa katika upande wowote, Aidha kama inside number 10 ama kama mbavu ya kushoto, ama kwa sababu anacheza mbavu zote mbili, lakini yuko effective upande wa kushoto zaidi na una upande wa kulia zaidi, lakini anaweza kama kucheza kama inside number 10. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa wote watakuwa na uwezo mkubwa wa kuyafanya yale ambayo wanatakiwa kuyafanya, na ataweza kufika katika kile ambacho anakufika. Na hakika ninakuambia leo hii tuko hapa tunazungumza, Yanga wanakwenda kupata mafanikio kutoka katika miguu ya hawa wachezaji ambao wanachukua. Na Mwarabu, chukua haya maneno yangu, Mwarabu anaweza akakosa matokeo kwao, lakini akija huku, akivuka maji, akija New Amaan Complex, anaweza akatecha point 3 pale, na Yanga akaongoza kundi na akaenda kuendelea katika mzunguko unaofuata. Kwa kwangu mimi pongezi kubwa zinaendelea kumfikia engineer. Japokuwa watu wengi hawapendi kumsifia wala kuzungumza, lakini mtu anapofanya jambo zuri anatakiwa kupewa pongezi. Na hii iwasaidie hata viongozi wote wanaosimamia mpira katika hizi timu zetu za taifa, wajaribu kumuhusisha na kumpa nafasi kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaenda kusaidizana na yeye. Kwa hiyo kwangu mimi naona kwamba ni signing bora nzuri ambayo haitaimbwa sana. Haitaimbwa sana, lakini matokeo yake yatakuwa ni makubwa. Amini ya maneno ninayokuambia.
Kwa mujibu wa taarifa kwamba Allan Okello amesaini mkataba wa miaka 2.5.
Umri wake unaruhusu.
Sasa kwa nini wasimpe mkataba zaidi ya huo hapo?
Mara nyingi wachezaji wengi wa Kiafrika ni miaka, tena ukifanikiwa kumpa miaka 2.5 umetumia nguvu nzuri sana na ushawishi wa kutosha kabisa. Kwa hiyo ni muda mwafaka, ni miaka 2.5 inamtosha kabisa. Lakini najua ataongeza tu tunapoelekea, kwa sababu naye project yake pia ni kwenda nje. Unajua engineer ana akili kubwa sana. Ana akili kubwa sana na convincing power kubwa sana. Kama aliweza kumshawishi Stephane Aziz Ki akadelay usajili wake, sio Okello. Kama ameweza kumshawishi Clement Mzize akadelay na akamboreshea maslahi yake, ni nini kinatokea? Pacome mara ngapi ameattempt kumchukua mtu kama goalkeeper ambaye sasa hivi inabidi atumie akili kubwa na nguvu kubwa kumbakisha Diarra msimu huu na msimu unaokuja. Kwa hiyo kwangu mimi ni miaka mizuri ambayo inaweza kumpa nafasi ya kuprove, na kwa sababu ya umri wake, amini maneno yangu, Yanga wanaweza kwenda kupiga pesa nyingi sana kwa Okello.
Umegusia Sila, Gibril Sillah kwamba yuko nchini na ana mpango wa kujenga Young Africans.
Ya, na Yanga washa kumtafuta Sillah kwa muda mrefu sana toka akitoka Azam, na wamesha attempt mara nyingi sana. Na inawezekana pia ni moja ya silaha ambayo engineer anakwenda kuichukua ili kuhakikisha ya kwamba mboga moto, ugali moto. Kwa maana hii, huku una Shabalala juu yake unamweka Sillah, huku una mtu kama Yao Kouassi Attohoula, au una Chadrack Boka, au una juu kule unamweka Okello, au unamweka Max Mpia Nzengeli. Hao wote wanakupa vitu viwili, wanakupa kushambulia, wanakupa kukaba. Na hapa katikati una double pivot. Yaani inatengenezwa Real Madrid ya miaka 2000, inatengenezwa Barcelona ya kina Messi, Xavi na Iniesta. Ndicho ambacho ndiye anataka kutengeneza, lakini Yanga iwe bora zaidi.
Lakini hata dirisha kubwa Young Africans ilizungumzwa kama hivi hivi sasa, lakini mwisho wa siku wachezaji wamefeli wengi tu.
Wachezaji wote waliofeli kila siku ninakwambia na nawaambia wenzako ambao nakutana nao mara nyingi, ni wao wenyewe wameamua kumfelisha Engineer Hersi. Ni sawa leo hii wewe uniambie Gibril Sillah ni mchezaji mbaya,
Nzuri.
Okello ni mchezaji mbaya, akija akifeli unamlaumu engineer?
Nzuri. Lakini hata nani wakati anazungumzwa Balla Conte naye alikuwa anaonekana mzuri.
Nilikwambia Musa Balla Conte, Kouma, Ekua, Dumbia, hawa wote wamekuja kucheza mpira, wamekuta Tanzania ina rasilimali nyingi kuliko ambazo walikuwa wanategemea kukutana nazo. Kwa hiyo wamechanganyikiwa na anasa zaidi, wamesahau kilicho Tanzania. Sio kwamba wachezaji wengine wa Yanga hawafanyi starehe. Kuna mchezaji anafanya starehe kama Pacome Pedro Zouzoua. Sisi tunaojua jiji la Dar es Salaam likoje usiku, na kuuliza wewe leo, hakuna. Lakini kwa sababu ana discipline ya mchezo, anajua yuko Tanzania kufanya nini, anajua kilichomleta Tanzania, ana perform. Hawa wengi ni watoto.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wanadanganyana, wanaendeshana, ndio maana mara nyingi wanashindwa kuperform. Naamini maneno yangu, hawa wachezaji niliokutajia wanne, wakipatikana hawa wote, watatu lazima waende kwa mkopo.
tunaweza tukazungumza kwamba Engineer Hersi wa klabu ya Young Africans kwamba ni kiongozi ambaye anakosekana upande wa pili.
Sio anakosekana upande wa pili tu, anakosekana kwenye vilabu vingi sana katika Tanzania yetu. Watu hawamuelewi Engineer Hersi. Hawamuelewi Engineer Hersi. Lakini leo hii tuko hapa tunasema Simba imefanya vibaya Kwa sababu ya issue za uongozi. Lakini ndicho ambacho Simba Engineer Hersi aliportray poor leadership, akatolea mfano wa klabu ya Simba.
Je, bado una ndoto lakini hauna ujuzi? Unataka kujifunza ujuzi unaokupa kipato cha haraka? Basi Labella Touch Academy inakuletea muhula mpya wa mafunzo ya vitendo kwa 100%. Jifunze makeup na kusuka, kupika na kupamba keki, spa, kushona na kupamba kumbi za sherehe. Chuo kimesajiliwa, cheti hutolewa na ujuzi unaokupa kipato cha haraka. Nafasi ni chache, piga simu sasa 0792887116. Labella Touch Academy, tunabadilisha shauku yako kuwa taaluma. Karibuni sana.
Sasa ipo siku isiyokuwa na jina, mashabiki wa Simba waliokuwa wakimponda injinia kwa kuwatolea wao kama mfano bila wao kujua kwamba anawasaidia, watakuja kusimama na Engineer Hersi na kumwambia ulikuwa unasema kweli, tuna poor leadership. Leo hii mimi na wewe tuzungumze, ni klabu gani na poor leadership kati ya klabu ya Simba au ya Yanga? Kati ya klabu ya Simba na Yanga, ipi ina poor leadership?
Mimi zote ziko sawa.
Zote ziko sawa, muda utaamua.
Kivipi?
Hauwezi kusema kwamba Yanga wako sawa na Simba kwenye uongozi.
Kwa kiuhalisia kwamba hili la Allan Okello, Yanga wameipiga bao Simba kwa sababu Simba mwanzoni kabisa walihusishwa pia na huyu mchezaji.
Sio huyu tu, walishohusishwa na wachezaji wengi sana. Kama pesa yako wewe mpaka mtu amke usingizini ndo aje kusaini cheki ama ruhusu pesa itoke, wakati mwenzako anavuta waya tu, bosi nimeongea naye kasema milioni 100, bosi anakuambia mwambie atume account number, watu wanawaya pesa, maisha yanaendelea. Wewe utamsubiri mtu alala amke afu wewe ndio kutoa pesa? That is what we are calling poor leadership.
Na leo umetoa tangazo la kukaribisha wawekezaji kwenye uwanja.
Nakwambia hivi, twendeni taratibu tu. Hii Yanga mtakuja kuielewa, injinia mtakuja kumuelewa. Twendeni taratibu tu, ni swala la muda kwenye haya mambo.